Wakazi wa mtaa wa Ifunda huko Magomeni Mikumi wameiomba serikali kuingilia kati swala la eneo la wazi kudaiwa kumilikishwa mtu binafsi kinyume na utaratibu. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wa mtaa huo wamedai kwamba eneo hilo lilitengwa na serikali kuwa la wazi na limekuwa likitumiwa na shughuli mbalimbali za wananchi, lakini wanashangaa kujitokeza kwa mtu mmoja akidai kwamba eneo hilo ni lake.
Tumeathirika kutokana na hili eneo siku nyingi lipo na hili eneo linatumika kwa ajili ya kufanyia shughuli mbalimbali, ikiwa maulidi, ikiwa kuna msiba, watu wa chini huko wanakuwa hawana sehemu ya kuweka maturubai. Kwa hiyo wanatumia eneo hili hapa ni kama sehemu ya kuweka kufanyia shughuli, na watu wengine vile michezo, watoto kama watoto wadogo. Mara kwanza hapa kuna timu zinacheza za mpira hapa.
Sasa kuna jamaa ameuziwa ili eneo. Kwa hiyo baada ya kuuziwa ili eneo ni nyumba, kwa hiyo kamilikishwa hadi na eneo la mbele. Kwa hiyo anataka kung'oa hii miti, anataka kutoa na tawi la CCM hapo, anataka kashamiliki yeye, yani in fact.
Hapa mimi kwanza nimeshtushwa na kushangazwa na kilichotokea na kinachoendelea, kwa sababu hawa wanaopaki magari hapa ni watu halali wanaofanya shughuli zao za kila siku na wanalipia kupitia manispaa ya Kinondoni, na kama wakichelewa kulipa, mkurugenzi utaratibu wake wanashusha demand note kwamba nakudaini, kalipeni hela kwenye akaunti ya manispaa. Huo ndio utaratibu. Sasa kusikia eneo ambalo tayari lina matumizi, watu wamejiajiri, wajasiriamali wanauza magari, tena mtu mwingine anataka kufanya kitu kingine, ni kama vile kutaka kuleta vurugu katika mtaa.